Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopata utajiri kipindi nafanya kazi mochwari, na hii ni sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Yasini anasema badala ya kufanya mauzo kule feri, zile shilingi 800,000 nilivyorudi nyumbani nikaziweka juu ya meza. Mke wangu alipigwa na butwaa baada ya kuziona zile pesa, akaniuliza, mume wangu, hizi pesa umezipata wapi? Pesa nyingi namna hii? Nikamwambia mke wangu, hizi pesa nimetoka nazo kwa kazini, katika biashara zangu, leo ndo nimepata kiasi hiki cha pesa. Akaniambia, mume wangu, acha kunitania, kila siku ukipata pesa nyingi sana inakuwa shilingi 30,000, shilingi 35,000. Leo hii unakuja na 800,000 unasema umepata kazini. Hebu niambie ukweli, hizi pesa umepata wapi? Baada yake nikawa nimemwambia mke wangu, Mungu ameamua kunifungulia tu jana, nimepata samaki wengi sana na anahisi hali ya hewa ilikaa vizuri mpaka nimepata pesa namna hii. Kwa hiyo niamini ambacho nakuambia. Baada yake mke wangu akawa amesema, sawa, mimi nakuamini kama ambavyo unasema, lakini nakusihi usije ukajishughulisha na shughuli za wizi mume wangu. Tulizike kila siku kitu ambacho nakipata. Baada yake nikamwambia ondoa shaka kuhusu hilo. Akasema sawa. Basi zile pesa kwa kweli zilibadilisha maisha siku mbili tatu pale nyumbani, na badala yake siku ya pili na ya tatu nilivyoenda kazini, kwa kweli mambo yangu ya biashara yalibadilika kwelikweli. Siku ya pili nikapata shilingi 600,000, siku ya tatu nilipata shilingi 700,000, siku ya nne nilipata shilingi 800,000, na siku nyingine kabisa hadi 900,000 kabisa nafikisha. Ina maana siku zote ambazo nilikuwa nafanya biashara nikivua, basi napata pesa nyingi sana. Maisha yetu yalibadilika kweli, na mimi na mke wangu tukaamua kuhama katika ile nyumba ambayo tulikuwa naishi mwanzo, tukahamia kwenye nyumba ya hadhi ya pesa yetu ambayo tunayo, na watoto wetu wakapata vyumba kama viwili. Ina maana sasa tulikuwa tunaishi kidogo maisha ambayo yako mazuri sana. Na baada yake kule kazini kwangu nikawa nimenunua boti yangu mimi mwenyewe ambayo itanifaa katika shughuli zangu za uvuvi. Mara ya kwanza ile boti nilikuwa na kodi, lakini sasa nikaamua kununua boti yangu kubwa kabisa na nikaajiri vijana wawili ambao watakuwa wananisaidia. Watu wengi walishangazwa sana, wale wavuvi wenzangu. Wengine walikuwa wanasema hivi, mbona ghafla ghafla hivi hivi, una dawa nini? Na wengine walikuwa wanadiriki kuniomba kama nina dawa basi niwasaidie, lakini mimi nilikuwa nawakataa, nasema hapana, Mungu ameamua kufungua tu. Basi maisha kwa upande wa pili yalibadilika kwelikweli. Na baada yake siku zilivyoenda, mke wangu akaniambia, sasa mume wangu, hizi pesa ambazo kila siku narudi nazo na zingine kabisa wamefungua akaunti ya benki, naomba mume wangu basi tufanye taratibu ya kujenga nyumba yetu, kila siku tutakuwa napanga mpaka lini? Nikaona lile wazo ni la muhimu sana, na tukanunua kiwanja kizuri sana, kiwanja kikubwa na kizuri sana. Baada ya hapo, ndugu msikilizaji, siku zilivyokuwa zinaendelea, maisha yangu yalikuwa mazuri sana, na nikanunua pikipiki kabisa ya kutembelea ambao nilikuwa natoka nao nyumbani na kwenda kule kazini feri. Maisha yangu kwa kweli yalibadilika sana, na badala yake pale siku zilivyozidi kwenda, miezi kadhaa ilivyopita, kwa mara ya kwanza kabisa nikashuhudia mtoto wangu amepata homa ya ghafla, mtoto wangu mmoja ambaye alikuwa ni wa mwisho. Baada ya wiki 2 mbele alifariki dunia. Tulisikitishwa sana. Ile homa kwa kweli jinsi ambavyo ilianza hatukuelewa kabisa mimi na mke wangu. Baada ya hapo tukasema enda ni mpango wa Mungu, na siku zilivyopita, mwezi ukapita, ikapita miezi miwili, mwezi wa tatu, ndugu msikilizaji, tena nikampoteza tena mwanangu ambaye alikuwa ni wa pili. Tulishangazwa sana, hawa watoto wamekumbwa na nini? Mbona wanafariki pasipo kuwa na homa yoyote ambayo ni kubwa? Anasema mimi na mke wangu tulijiuliza sana, hata watu majirani ambao walikuwa wanatufahamu walitushangaa sana, na hata vile ambao tulikuwa tunatoa taarifa kwa ndugu zetu walishangaa, hawa watoto ambao wanafariki namna hii ni mpango wa Mungu kweli? Na kuna baadhi ya watu ambao walishaanza kuzungumza maneno kwamba mimi utajiri wangu wana mashaka nao, zile pesa zote na maisha yangu jinsi yalivyobadilika. Wengine wakaanza kusema labda ni uchawi na ndio maana wale watoto wanapokutika, kwa maana wanafariki. Ndugu msikilizaji, mwezi wa kwanza ulivyopita, mwezi wa pili baada ya kufariki yule mtoto wa pili, mwezi wa tatu tena ulivyopita, akafariki mtoto mkubwa kabisa ambao yule ni wa kwanza kabisa.
Kuzaliwa. Aisee, ilishangaza sana watu. Watu ambao walisikia hizi taarifa pamoja na ndugu zangu walishangazwa sana, na wengine wakaanza kuniuliza kabisa, ndugu wangu, kuna matatizo gani katika familia yako? Bara yake hata mimi pia mke wangu alianza kunilaumu, akaniambia, mume wangu, sikuelewi kabisa, hawa watoto hapana wanavyofariki sisi hata hatuelewi. Hapa ikiwezekana tuzunguke kabisa, twende kwa mganga tukajue tatizo ni nini. Haiwezekani mpaka leo hii watoto wetu wote hawapo, wote wamefariki kwa visa ambavyo au sababu ambazo hazieleweki. Mke wangu alikuwa analia sana na alikuwa ni mnyonge sana, japo tulikuwa na pesa kipindi hicho, lakini hazikuwa na raha kabisa ya kuitumia kwa sababu mke wangu alikuwa ni mnyonge, hana mtoto hata mmoja. Ile hali kwa kweli hata mimi pia ilinichukiza. Na badala pale yule mganga nilikuwa sifanyi nayo mawasiliano tokea alinipa ile dawa, kwa sababu aliniambia maisha yako atanyoka tu, na masharti ambayo alinipatia kwa kweli hayakuwa ni magumu sana, yalikuwa ni mepesi sana. Lakini kuna siku moja nikampigia, nikamwelekeza, nikamwambia mganga, mimi nimefiwa na watoto wangu wote, alafu pia wamepishana kwa miezi mitatu mitatu tu, tumeshangazwa kweli, naomba uniangalizie kuna tatizo gani. Lakini mganga akaniambia sawa, nitaangalia na nitakupa taarifa. Lakini nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, mganga hamna taarifa yoyote anayonipa kupatia na ile ombi ambalo nimempatia. Baada yake nikakaa mimi na mke wangu na nikaanza kumfungukia ukweli juu ya ule utajiri na zile pesa ambazo zilikuwa zinapatikana. Nikamsimulia yote ambayo niliyafanya nyuma na nikamwambia mke wangu, mimi sikulenga kabisa kuwatoa kafara watoto wangu na wala sikufanya hivyo, wala sikuingia kwenye makubaliano ya kuwatoa kafara watoto wangu, lakini ninashangaa tu hawa watoto wamefariki. Baada ya pale mke wangu alisema inawezekana hivi vifo vya watoto wetu kuna mkono wa huyu mganga. Haiwezekani kabisa umepata utajiri namna hii ghafla ghafla, mambo yako yanaenda sawa, kuna mkono hapa wa yule mganga. Na bara yake nikamwambia mke wangu, kama ni hivi, mimi hii kazi nataka niache kabisa, kwa sababu tumeshawapoteza watoto wetu watatu. Ipo siku hata mimi mwenyewe pia unaweza ukasikia huko nimezama, nimepotea, nimefariki dunia, au wewe pia mke wangu ukapatwa na matatizo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, mimi nataka nivunje makubaliano. Kama kuna maagano yoyote mimi na yule mganga, nataka niyavunje kabisa kwa kuacha hii kazi. Anasema niliacha ile kazi, ndugu msikilizaji, ya uvuvi. Ndio chanzo ambacho kilinifanya mimi niache kazi ya uvuvi. Na baada ya kuacha ile kazi ya uvuvi, miezi ilivyopita sikuwa na pesa kabisa, zile pesa zilipukutika kana kwamba majani ya mti ambavyo anakuwa anapukutika wakati wa kiangazi. Tulishangazwa sana na watu waliongea maneno mengi sana, lakini nilijua wazi kwamba hata vifo vya watoto wangu yule mganga alikuwa anachangia, na zile pesa baada ya kuacha shughuli ya uvuvi zilipukutika kabisa. Basi tukabaki kuhangaika tena maisha mithili ya kwamba maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi mara kwanza mimi na mke wangu. Na baada ya hapo ndipo ambapo kitu kilichonisukuma mimi kufanya kazi ya mochwari, ndo ambapo nikatafuta tafuta kazi, ndo nikapata hiyo kazi ya mochwari. Kwa hiyo mkasa wangu ndipo jinsi ambavyo ulianzia hapo wa kufanya kazi mochwari. Sasa basi, wakati nafanya kazi kule mochwari, nimepata kazi ya mochwari. Siku ya kwanza nilimkuta jamaa fulani au ndugu fulani ambao alikuwa anaitwa Abu. Abu yeye alikuwa anafanya kazi ya pale mochwari. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa pili ambao labda tutakuwa tunasaidizana. Nilimkuta pale na siku ya kwanza nimepata ile kazi, Abu akanikaribisha vizuri sana, akanielekeza mazingira mle ndani mochwari, na kwa mara yangu ya kwanza kabisa nafanya ile kazi, lakini mimi nilikuwa na ujasiri kweli kweli. Akaniambia unaweza hii kazi? Nikamwambia mimi naweza, nahangaika sana, sina kazi yoyote ya kufanya, na nikamsimulia kisa changu ambacho kilinikuta. Alinipa pole sana Abu, na akasema hapa kuna chansi nzuri au nafasi nzuri sana, unaweza ukatajirika. Nikamwambia kutajirika mochwari? Akasema usijali, wewe uko na mimi hapa, kila kitu kitaenda sawa. Nikasema sawa, isipokuwa ni uvumilivu pamoja na ushupavu wa mwili, yaani kwa maana ya kwamba moyo wako inatakiwa kweli kweli uwe umelizia kufanya hii kazi, ina maana uoga inatakiwa uweke pembeni. Nikamwambia kuhusu hilo halina shida bwana Abu. Basi siku ya kwanza ya kuanza kazi pale, siku ya pili yake akaniambia, e bwana, leo tutabaki wote kwa sababu wewe ni mgeni, sipaswi kukuacha peke yako hapa. Inatakiwa kila siku vitu ambavyo navifanya hapa ndani, jinsi ambavyo miili inaitoka katika mafriji na anaingiza pia naisafisha, basi utakuwa unaniona kwa sababu hii kazi hujawahi kufanya. Nikamwambia ni kweli kabisa, peke yangu nisingeweza kabisa, ina maana zipatikane siku mbili tatu za kunielekeza hii kazi. Akasema sawa, haina shida. Sasa basi ile siku moja ambapo amekaa pale kazini kama siku ya tatu, akawa ametokea mama fulani ambao yuko na gari moja kali sana.
Lile gari ni ya kifahari sana. Tukafungua ule mlango karibu na pale mochwari, na kitu ambacho kiliendelea katika sehemu ambayo inafuata. Kutana na Chimbora Jezi Kariakoo, Dar es Salaam. Wanauza jezi za aina zote, yaani jezi za bongo na jezi za Ulaya. Timu zote unazifahamu wewe, jezi zake zinapatikana. Jezi ambazo wanaweza wakavaa warefu kwa wafupi, wembamba kwa wanene, lakini pia jezi za watoto wa rika zote zinapatikana, yaani jezi original na jezi copy. Jezi original ni shilingi 26,000 tu na jezi copy ni shilingi 13,000 kwa 12,000, yaani ni bei rafiki sana kwa uuzaji wa rejareja. Unaweza ukanunua hizi jezi kwa bei ya jumla 26,000 na ukauza rejareja ukapata faida zaidi. Lakini pia wanafanya delivery hapa hapa Dar es Salaam na wanafungasha mizigo, wanatuma mikoani kote kwa uaminifu sana. Ukitaka kuwasiliana nao au kufanya biashara nao, wasiliana nao kupitia namba za hapo juu. Epuka matapeli na tukutane katika sehemu inayofuata.